Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Sio nyama pale. Angalia wakati wanacheza wapo kwenye backstage. Zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wao wanasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio wakaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na bumunda kinapeleka kitu gani? Unaziba, upate haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi, na ni mwendelezo.
Ndio. Kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform, lakini wewe ulipost ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown. Kwa nini pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kupata mashavu kama yale,
Hawajui muziki. Sasa nikwambie mfano. Wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa. Tu. Ikaja yogurt. Ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium. Mwaka 2019 Mwambino alienda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa. Mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia. Tusisifie ujinga kama unataka muziki uko, tusisifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa. Kafanya bonge moja ya show 2 days. Siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mburahati. Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha wewe ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna. Work done equal to zero. Hakuna alichokifanya kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu. Nauliza waandishi.
labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu?
Kadhaa alikuwa.
Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Ni yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema. Kaua, sold out.
Lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikaa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndio msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusiwe wanafiki katika ile clip. Saa ngapi mmemsikia anaimba? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki. Na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga nikote simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawa block. A block yeye mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA alishabikia sana na kuonesha wamependezwa na show.
Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity.
Ina maana na yule mtu mwenye IQ kubwa.
Hapana wewe, IQ kubwa wapi? Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom nyinyi mliona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
ukumuona Hakimi akitikisa kichwa
Asa kutikisa kichwa sio mimi sinatikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD ile weka tunatikisa kichwa. Nitatikisa kichwa. Hiyo nyimbo sawa kaimba. Haya, Performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule.
Lakini hata namna
Naombe siku moja tukutane naye stage moja aone nitakavyomnyosha. Vocal hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku leo tarehe 18 na umeposti Jumatano ya leo kutakuwa kuna dina ya couple ya Harmonize na Kajala.
Ndio. Dina, Johari Rotana pale. Kuna dina only invitees.
Eh?
Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya. Kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na dina. Konde Boy atakuwa na dina VVVIP. Are you invited? Sorry, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Leta kijishaosha pale unatia ndani. Unatoka Januari.
So mimi nilikuwa nataka tu kujua kitu kimoja, Mwijaku, kwamba baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu, mnakaa mnazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile la Lokole kupigwa na Stan Bakora ile siku?
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Kwanza akampongeza Stan Bakora kumnyosha ule yule nani Juma Lokole.
Rafiki yako Juma Lokole.
Wewe sina urafiki na watu wa ile bwana. Ushaona mimi nipo rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo. Au heshimu pesa zangu hata kuheshimu utu wangu nashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana kuona wivu kwa mwanamke kurudi kwa mwanamke. Hiyo akashangaa akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi nisizozitaka? Nikamwambia usisubutu, utapata laana. Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu, ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito. Wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Okay, sawa. Swali la mwisho wa DC. Kuna namna Juma alitumia kauli mbaya kwa Shehe Mazinge. Kuna namna watu inabidi amuombe radhi Shehe Mazinge kama alimvunjia
Lazima na nimwambie Juma, Sheikh Mazinge akipiga goti akimlilia Mungu kwa kile alichokifanya pale, maisha yake yatakuwa mabaya sana. Atafute muda amuombe radhi Sheikh Mazinge. Sheikh, tulikuwa kwenye jambo la kheri, jambo la nusra, kuombea dua ulimwengu, vijana. Kajitoa, akapoteza muda, kaja pale. Leo wewe unakuja kufanya upumbavu, alafu unamuita Sheikh Mazinge majina ya wepesi wepesi. Lillahi rasuli, kabla ya Yaumul Juma haijafika. Kama hajamuomba radhi Sheikh Mazinge, litakalo mkuta. Ataona mambo yake hayaendi, asimtafute mchawi nani.
Amuombe radhi au private?
Ampigie, amwombe radhi dhahiri nje. Amwambie Sheikh Mazinge, nilikukosea kwenye jambo la kheri uliokuwa unafanya. Pasi na kufanya hivyo, tusije tukashangaa tukamwona anaokota makopo au mwaka haupindui. Nisikufiche, watu wakipiga kiamul laila, shekhe, ukipiga kunuti yako usiku kabla ya siku ya Ijumaa, usiku mzito, umeisha. Umeisha. Zikipiga Ayatul Kursi 50 umekwisha. Mwaka uoni, unaweza kukutana na lori ukajivaa puu hapo hapo. Ni msihi usicheze na viongozi wa dini. Tufanye masiara yetu pembeni, usicheze na viongozi wa dini wanapokuwa kwenye tukio. Heshimu. Kwa hiyo amtafute Sheikh Mazinge amuombe radhi in public na akiri kuwa alimkosea Sheikh Mazinge. Hakuna kitu kibaya Sheikh Mazinge amefanya pale. Alikuja kuomba dua kwa sababu ya vijana. Yeye ameleta uhuni kwa vitu vya dini. Ndugu zangu waandishi.